Kwa ujumla. One Peace and Love kutoka Kampala nchini Uganda anatuandikia hivyo. Tupo na Mheshimiwa Abel Kilumbu hapa kwa ajili ya lenzi.
Ah, ndio.
Tutaokota leo.
Sasa hii hiyo safi hiyo.
Vipi? Ehe. Zipo nyingi.
Tutaokota.
Zipo nyingi hizi.
Tutaokota. Yaani leo umeokotesha watu.
Msijali, maana najua kazi zenu nyinyi ni ngumu.
Tunateseka.
Kazi zenu ngumu. Yaani unajua ukifuatilia kwa makini utagundua kwamba nyie mnaishi kazini.
Tunateseka sana. Tunaishi kazini kweli.
Nyumbani mnaenda tu kutembelea, kupiga mswaki.
Nyumbani kuwa cheki mara moja.
Unapita nyumbani mara moja. Unapita nyumbani mara moja lakini mnaishi hapa.
Basi muone Abeli hapo hapa mjomba. Bwana mimi nataka nimuone hapo.
Nataka nione hapa.
Atamweka hapo. Na mwenyewe kwa tamani nimuone hapo.
Atamweka.
Jamaa amelala?
Hujuma zimeanza.
Mshtue hapo bwana.
Hujuma zimeanza.
Jamani. Maisha. Bwana, tupo kwenye maombolezo ya msiba.
Haya bwana. Karibu sana bwana kwenye ile.
Nimewasikia mkizungumza kwa walau kwa ufupi kumuhusu marehemu mzee wetu Job Ndugai ambaye amefariki dunia, taarifa zake zikithibitishwa hapo jana jioni.
Ni kweli. Tunajiandaa kucheki game ya Stars kwa taarifa nyingine.
Tukasikia taarifa kuhusu kifo cha aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai.
Jamani, mambo gani haya tena? Miongoni mwa maspika ambao walijizolea umaarufu wao pia.
Unajua, kati ya vitu ambavyo nimejifunza kufuatia kifo chake ni yale wanaosema siku zote kwamba ukifa uache pengo, unaacha alama.
Kweli.
Unajua?
Hutaki kuacha pengo.
Yaani hutaki kuacha pengo, unatakiwa kuacha alama
Hutaki kuacha alama. Kumbukwe.
Kuacha legacy.
Kumbukwe.
kwenye maisha. Na bahati nzuri kuhusu Ndugai, kila mmoja ana cha kusimulia kumuhusu kiongozi huyu shupavu aliyesifika kwa misimamo, uimara na uthabiti wake bila hofu. Sasa nikapita pita katika baadhi ya hotuba zake ambazo aliwahi kuzizungumza na nikarudi hadi pale siku ya Aprili 26, ilikuwa ni Machi 26 mwaka 2021, kwenye msiba wa hayati Magufuli wakati wa maziko yake pale Chato. Ndugai alizungumza kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana. Na ni kati ya kumbukumbu ambazo naamini ilikuwa ni ujumbe wake ambao anawaachia Watanzania, ikiwa ni siku 1595 tangu azungumze hiyo kwa mara ya mwisho. Sikiliza kidogo.
Sasa. Huyu hapa Mheshimiwa Ndugai enzi za uhai wake.
Kwa Watanzania wote, na mimi niwaachie neno la Isaya 41:10. Tunaambiwa msiogope. Mungu anasema msiogope, kwa vile yeye Mungu yu pamoja nasi. Mungu anatuambia tusifadhaike, kwa maana yeye Mungu wetu atatutia nguvu. Mungu wetu anasema naam, nitawasaidia, nitawashika kwa mkono wangu wa kuume. Hakika Bwana hatatuacha.
Umesikia ujumbe ambao aliuacha Job Ndugai wakati wa uhai wake. Sasa ameitaja neno usiogope na kitumia kitabu kitakatifu cha Biblia. Ukifuatilia kwa ukaribu zaidi utagundua kuwa neno hilo ndio lililotajwa mara nyingi zaidi kwenye kitabu cha Biblia, ikitajwa mara 365 sawa na siku 365 kwenye maisha, yani kwa mwaka.
Usiogope.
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 Usiogope. Kwenye kitabu cha Biblia ndio neno ambalo limetajwa mara nyingi zaidi, mara 365.
Of course ndo neno pekee hapa duniani ambalo linakupa ujasiri. Yaani ukiweza kulimudu hilo, kuliishi.
Usiogope.
Ukiweza kuishi bila kuogopa, maana una uhakika.
Sasa hiyo ndio sifa ambayo ilimtofautisha na binadamu wengine, sio kwenye uongozi tu, hata kwenye maisha yake ya kawaida hakuwahi kuogopa. Yani sio kwamba alisema kama neno, bali aliliishi hilo kwamba yeye hakuwahi kuwa na uoga kwenye maamuzi, Na kuna wakati fulani alikuwa anaingia hata matatani kutokana na misimamo yake ambayo haikuwa na chembe ya uoga ndani yake.
Mm. Mm.
Kuhusu usiogope.
Mm.
Sasa baada ya taarifa ya kifo chake, watu wengi kama walishtuka hivi. Kama, vipi? Na kwa familia na hata serikali haijataja chanzo cha moja kwa moja kwamba alikuwa anaugua maradhi ya aina gani, badala yake ilikuwa taarifa tu kwamba alifariki akiwa anapatiwa matibabu hospitali.
Mm. Mm. Sababu taarifa ukisoma hii taarifa ya Bunge, kitengo cha mawasiliano elimu kwa umma, ofisi ya Bunge inasema Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo, yani jana tarehe 6 Agosti 2025 jijini Dodoma. Kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo Dodoma. Natoa pole kwa familia marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika Tulia Ackson. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Imetoka kitengo cha mawasiliano ya elimu kwa umma, ofisi ya Bunge Dodoma. Kwa hiyo ndio taarifa ya kwanza kabisa jana.
Taarifa ya kwanza, na taarifa zaidi zimeahidiwa zitaendelea kutolewa kwa kadri ambavyo itaonekana inafaa, kwa sababu unazingatia pia familia pia. Unajua hii ni swala la kifamilia na la kitaifa.
Nimeona familia pia, familia ijue
Ina
inawekaje taarifa ili
zile za hadharani na zile ambazo sio za hadharani.
sio za hadharani.
Kwa hiyo kwa taarifa ni kuwa alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali. Sasa wengi wasema, hey, mbona kama ghafla hivi?
Mm.
Mbona tulikuwa tunamsikia mzee wetu akiugua?
Mm.
Kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo anavyo mzee wetu Ndugai ilikuwa ni usiri kwenye maisha yake binafsi, hususan taarifa zake za kuugua.
Mm.
Ila ukifuatilia kwa makini, mwaka 2017 aliwahi kufichua kwamba anasumbuliwa na maradhi ya figo.
Mm. Mm.
Na alipatiwa matibabu nje ya nchi na mara zote amekuwa akirudi akiwa imara zaidi baada ya matibabu yake ambayo aliwahi kufanyiwa hadharani kwa mara ya kwanza. Taarifa yake ilitoka 2017 alipopelekwa kutibiwa nje ya nchi, na aliporudi alizungumza.
Mm.
Unajua bahati nzuri kuhusu marehemu Mzee Ndugai, mke wake pia ni daktari, daktari wa binadamu, elewa eh?
Mm. Mm.
Kwa alikuwa anapata pia huduma za uangalizi wa kitaalamu akiwa na hospitali yake ya nyumbani, yani hospitali ya nyumbani sio ile ya jengwa ya mke.
Mm.
Mm.
Tumsikize kidogo wakati ule 2017, na ndio fursa pekee ambayo ilitumia pia kuwaaga wabunge ambao hawakujua alichokimaanisha.
Kwa miaka mitano sijawahi kuwaletea rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu namba moja. Leo nimekuja naye. Asante sana mke wangu Dr. Fatma. Lakini amekuja na wanetu, wanangu na nyinyi simameni. Huyu mke wangu ni daktari wa binadamu, na huyo kijana wetu wa kiume huyu naye anasomea udaktari wa binadamu huko China. Mama, umenivumilia sana. Kama mnavyojua, nilipata challenge kubwa sana ya kuugua, na mama huyu alisimama kidete. Hata nilipokuwa kule India ICU, kuna wakati alikuwa analala hapo pembeni ya kitanda changu masaa 24 amekaa kwenye kiti.
Nilikuwa naumwa sana kiasi ambacho kwa kawaida mtu haruhusiwi, mtu asiyekuwa ni mhudumu wa hospitali ile, kwa maana ya wodi ile maalum, akakaa mle ndani, lakini ilibidi yeye aruhusiwe kukaa mle ndani na mimi akilala kwenye kiti masaa 24 kwa siku kadhaa. Ulipata taabu sana. Lakini kwa sababu ni daktari pia, amekuwa ni daktari wangu muda wote, ndio maana mnaniona hapa vile nilivyo. Hakika wewe ni mke mwema. Lakini kwa kukopa maneno ya Dr. Mpango, asante sana kwa kunipa raha.
Hatujasikia mheshimiwa, hatujasikia huku nyuma.
Nakushukuru maana hata suti ya leo umeninunulia wewe. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, bila kuwapotezeni muda zaidi, naomba shukrani zote hizi tumpelekee Mungu wetu kwa rehema zake na neema zake. Kwaherini ndugu zangu, Mungu awabariki sana nyinyi wote, enendeni kwa amani.
Nimeona hapo kuna video nimeona alinyoosha mikono kabisa.
Sikia. Kwa herini ndugu zangu, enendeni kwa amani.
Kwa amani. Okay.
Umesikia? Ni maneno ambayo aliwahi kuzungumza bila kujua kama anaaga.
Hapa duniani wakati
Naaga ndio.
mwingine hapa duniani kila tunachozungumza inabidi tujue kina maana, eh?
Sana.
Kila anachosema kinamaanisha. Yaani kuna siku kinaweza kikaja kikatumika.
Ila kwako, ila katika mazungumzo yangu yote na wewe sijawahi kukiona hata kimoja.
Kuja kusikia nikiaga.
Inaonekana bado upo sana.
Hamna. Sasa anaondoka kumbe ndo naitumia hiyo. Lakini hatuzungumzi kama nani, lakini tunajaribu kuiweka hii. Umesikia, ukisikiza video kwa hisia unaanza kuvuta picha kwamba yeye mwenyewe alikuwa hajui kama mtakuja kuitumia kama hivi siku moja, kwamba
Kama reference, yes.
Na kumbuka anazungumza akiwa ametoka kwenye maradhi mazito, akitoka ICU
kama reference. Azungumze anatoka kwenye kuugua. Yani
ambayo alikuwa anatibiwa pale nje ya nchi. Mzaliwa Januari 21 mwaka 1963. Maisha yake yote ameyatumia akiwa Kongwa. Akizaliwa na akiishi pale, tofauti na wabunge wengine ambao tunawajua wana makazi maeneo mbalimbali jimboni, ni wakati wa uchaguzi tu.
Hivi status ya kipindi hiki alikuwa yupo kwenye kinyang'anyiro?
Na
Ameshinda pia.
Alikuwa ashashinda.
alishinda kula karibia 5,000.
Nimesikia jana, nimeona mahojiano fulani kwenye mitandao huko ya mdogo wake.
Ameshinda kura za maoni.
Kwa anaeleza kwamba walifanya kikao na katibu wa CCM na nini, baadaye akatoka zake Kongwa, sasa akakuja Dodoma mjini na akaja Dodoma, ndio baada ya hapo juzi hiyo jana maana kuwasiliana, hapo ndo akapata taarifa kupitia kwenye vyombo vya habari, taarifa ya bunge ile kwamba Spika Ndugai amefariki.
Sasa mengi yanazungumzwa na mengi umeyasikia kumuhusu mwamba huyu ambaye ametangulia mbele za haki, kuhusu sifa zake kwenye uongozi
Aliongoza moja ya bunge gumu kweli kweli,
na staili yake ya uongozi ilifahamika.
bunge fulani ambalo lilikuwa linahitaji ujasiri.
Jasiri. Mabunge wengi machachari walikuwepo wakati ule. Nakumbuka wakati Zitto Kabwe yuko pale, walisumbuana kweli kweli.
Na hata hapa mwisho mwisho, wakati ya mwisho mwisho wa spika wake pia alikuwa kwenye bunge ambalo kunje ilikuwa kuna mawe mengi sana.
Ila
Da.
Mawe yalikuwa toka nje mengi kuelekea bungeni.
Kuna huo mtazamo wa watu wadau wa kisiasa wakitazama mabunge yote mawili ambao wanazungumza. Lakini mimi nitakwambia kwamba kwa mfano kwenye bunge la mwaka 2015 nafikiri anaingia kwenye historia kwa sababu bunge la mwaka 2015 Ni na serikali ya awamu ya tano iliamua kuja na mkakati wa kutekeleza miradi ya kimkakati, na yeye alikuwa ni spika. Kwa hiyo vile vile mipango ya serikali, uwajibikaji wa serikali, namna ambavyo serikali inatekeleza miradi ya kimkakati, Mheshimiwa Job Ndugai ndo alikuwa ndo spika. Kwa hiyo vile vile historia itamkumbuka kwamba ni mojawapo ya kiongozi wa muhimili wa bunge ambaye amesaidia kupitisha na kuisimamia serikali leo hii masuala ya Bwawa Mwalimu Nyerere, masuala ya reli, umeme wa REA, elimu bure, ni mipango ambayo ilianzia mwaka 2015 ambapo mpaka sasa hivi imekuwa ikiendelea.
Kwa kweli yanazungumzwa kwa mengi ambayo yanatajwa ya upekee yanayomtofautisha na viongozi wengine ambao wamewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi, hususan kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa yeye wakati wake alitumia staili ya nidhamu kwanza na kuipa sifa ya kipekee bunge lile lilikuwa linaonekana kama bunge la kijeshi hivi, sababu nidhamu kwanza, haijalishi umaarufu wako. Na hicho ambacho alikuwa anakisimamia muda wote kuhakikisha anaendelea kuilinda hadhi ya bunge. Kwa hiyo ukisema chochote kuhusu bunge, njoo hapa kwenye kamati. Hata huko raia huko.
Ilikuwa naita kumbuka ile ndio kipindi ambacho kamati ilichukulia umaarufu mkubwa.
Ukileta mbwembwe njoo, njoo tuambie vizuri sisi wenyewe. Kwa hiyo ni alikuwa anahakikisha kwamba hadhi ya bunge inaendelea kubakia pale ambapo inatakiwa.
Naendelea kuwepo. Tena habari pia ilikuwa hata nyinyi mkiandika huko na hasiti kusema pale pale bwana.
Lazima. Na wengi hawajui, na hiyo jua hii ipo ndani yake kwa sababu yule ni mwalimu kwa taaluma. Unajua Ndugai ni mwalimu, ni mwalimu wa sekondari kwa taaluma. Lakini pia tofauti na wanasiasa wengine wengi, ni kati ya wale wanasiasa wenye taaluma ya kipekee zaidi kwa sababu yeye alisomea masuala ya wanyama. Unajua wengi ni wanasheria, sio nini nini, unajua yeye masuala yake, shahada yake ni utaalamu kwenye masuala ya wanyama na uhifadhi.
Uongozi na nini.
Na alikuwa na nafasi kubwa sana kabla ya kuwa mwanasiasa, alifanya kazi pia katika moja ya hifadhi hapa nchini. Na alikuwa pia balozi wa uhifadhi kuhakikisha kwamba anaendelea kuishi taaluma yake hiyo ambayo ndo shahada yake ya juu zaidi kwenye masuala ya elimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bila shaka hata kama kwa sababu unajua mtu ambaye amesomea wanyama atakuwa alikuwa shabiki wa Simba huyo.
Ni shabiki wa Simba. Sisi ambao tuna mnyama wa kutupa kabisa.
Ni mnyama. Mnyama.
Kuna wale wanyama afu kuna mnyama lialia. Kwa ndugu yake kwa mnyama lialia kabisa.
Mnyama aliyemsomea kabisa. Kwa hiyo kuna kila mmoja na chake cha kusema kumhusu Ndugai. Ila bila shaka kwa kumbukizi hizi chache ambazo zimeacha alama pia kwa baadhi ya watu mmoja mmoja na hata taifa kwa ujumla, bado ataendelea kusalia kama kiongozi wa kukumbukwa na mfano, hususan pale Kongwa alipoiongoza tangu mwaka 2000, miaka 25 kama mbunge wa Kongwa. Na katika historia yake hajawahi kushindwa uchaguzi.
Hajawahi kushindwa.
Tangu ameingia 2000 pale.
Na hii tena alikuwa na kura za maoni kashapita.
Ashapita kura za maoni, ilikuwa inaenda kwenye kinyang'anyiro kwenye uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Labda angeendeleza rekodi ambayo ingevunjwa kwa mara ya kwanza. Lakini kwa miaka 25 bungeni ni vipindi mfululizo. Ndio maana alikuwa akiongea kwa unajua kuna kujiamini ambacho kunatokana na background kwamba mimi nilikuwepo hapa, wewe umesoma. Unasema bunge la mwaka 2000, mimi nilikuwepo. Wewe umesoma tu. Hebu nisikilize.
Experience is the best teacher. Yeah.
Nisikilize, mimi nina cha kukuambia kwenye kile ambacho ninaamini nilikishuhudia kwa macho na nilishiriki kwa namna moja ama nyingine kukizungumza nikiwa hapa. Kwa hiyo alikuwa na uzoefu mkubwa bungeni na bila shaka hicho ndo ambacho kitakumbukwa. Kuna ambao watakumbuka kicheko chake.
Kweli.
Nimeona Wastara ameandika kwenye status yake kwamba yeye atakumbuka kicheko.
Kila mtu anakumbuka mambo yake. Kuna mtu hapa kwa mfano nani anaitwa huyu Axmedicali kwenye ukurasa wetu wa YouTube amesema mimi nakumbuka wabunge 19 walivyoapishwa. Unaona, kila mtu anakumbuka.
Na kila mtu na chake.
Kila mtu anakumbuka jambo lake.
Mtu na jambo lake.
Na hiyo inajengwa kwa sababu kwa nafasi ya speaker unageuka kuwa kiongozi, unakuwa ni taasisi. Kwa hiyo taasisi inakuwa na vitu vingi sana. Kila mtu anaweza akatazama kuna jicho lake ambalo anahisi kwamba kwa yeye inafaa.
Na kuna darasa kubwa ametoa, unajua darasa la vitendo, unajua tunaweza tukamfanya kama shamba darasa kuhusu uongozi. Ukiangalia maisha yake yalivyouvaa uongozi ni kama alijikana nafsi yake. Unajua Yaani ukiangalia maisha yake ya familia alivyokuwa anamuelezea mkewe hapa, ni mtu tofauti na ambavyo Tanzania inamtambua kama alama yake ya uongozi, kwa sababu ni picha ya nje ambayo alikuwa anaiona zaidi. Na mara zote ulikuwa unasikia bwana kiongozi, bwana lazima usimame kama kiongozi. Na ukisimama kama kiongozi lazima wakati mwingine utachukiwa.
Kuchukiwa. Na ukiona wewe ni kiongozi, na hii ni principle ya duniani kote kwenye uongozi. Ukiona ni kiongozi ambaye watu wote wanasema tu safi kabisa, mchungu fresh. Hamna hata mtu mmoja anayesema unanikwaza. Sasa wewe si kiongozi sasa. Wewe unaongoza watu gani? Unaongoza malaika rafiki yangu? Lazima upate makundi.
Wanakupaka mafuta.
Na hata hiyo maana yake hata haikupi changamoto za kubadilisha mambo, kujua vitu vipya, yani kwa sababu watu wote wanakusifia tu muda wote, haiwezekani bana.
Na hiyo ndio anayosema mchungu, kwa maana aliivaa taasisi sasa. Yaani ulikuwa ukimwona Ndugai unaliona bunge. Unajua popote anapokuwa, hata kama nje ya majukumu yake ya kawaida, Unaliona bunge.
Unaliona bunge.
Kwa maana ameivaa taasisi. Na taasisi kama hiyo, taasisi unajua moja sifa yake kubwa ni hiyo kwenye mifumo yake ya kitaasisi, huwa kuihoji, yani ina kanuni zake. Unajua kwamba wewe kuwa hivi, yani sio mimi niwe vile, ni taasisi iwe vile labda.
Taasisi iwe vile.
Kwa hiyo aliisimamia hiyo na aliibeba popote alipokuwa, na hadi ya wakati anaondoka madarakani, kama spika alipojiuzuru tarehe 6 Juni mwaka tarehe 6 mwezi tarehe 6 ilikuwa ni tarehe 6
Wakati kujiuzuru, ndio.
kujiuzuru pale mwaka 2022 kama unakumbuka vizuri. Kwenye kuangalizia hapa tarehe 6 Januari.
Tarehe 6.
Aliibeba kwa moyo wake wote.
Wala Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Tuendelee kumwombea. Asante kwa maoni yenu wengi ambao mnatuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Hiyo ni machache, na hiyo taarifa nyingine nyingi kwa mujibu wa ile taarifa ya bunge ya jana zitaendelea kutolewa, taratibu za kumpumzisha na mambo mengine mengi ambayo tutaendelea kuwa nayo. Sisi tupo hapa mpaka 3.